Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez ameendelea kukosoa utawala wa Israeli dhidi ya Palestina huku akieleza kwa masikitiko kwamba Uhispania haina bomu la nyuklia, manowari ya kubeba ndege za kivita wala utajiri mkubwa wa mafuta, vitu vitakavyoiwezesha kusimama peke yake kwenye mashambulizi ya utawala huo dhidi ya Gaza. Hiyo haimaanishi kwamba Madrid itasitisha juhudi zake. Waziri Sanchez ameeleza hayo katika hotuba aliyoitoa wakati akitangaza mipango yake ya baadaye ya Uhispania na kusisitiza kwamba nchi hiyo inalaani hatua za Israel na kumshinikiza Waziri Benjamin Netanyahu kukomesha hatua hizo dhidi ya binadamu. Sanchez ameongeza kwa kusema, mbali na sheria ya vikwazo vya uuzaji wa silaha kwa Israel ambayo serikali ya Uhispania imetekeleza tangu mwaka 2023, imepiga marufuku pia kupita kwenye bandari zake meli zinazopelekea mafuta Israel. Hatua zingine za Uhispania ni pamoja na kususia bidhaa zinazozalishwa katika maeneo yaliyokaliwa kwa mabavu na Israel, na wametangaza kwamba ni marufuku kuingia Uhispania mtu yeyote ambaye amehudumu au kuhusika moja kwa moja na mauaji ya kimbali huko Gaza. Matamshi ya waziri mkuu huyo wa Uhispania ya kukosoa vitendo vya utawala wa Israel yametolewa baada ya watetezi na waungaji mkono wa Palestina kufunga barabara siku ya Jumatano wakati wa awamu ya 16 ya mashindano ya baiskeli ya Uhispania na kupelekea kusitishwa mashindano hayo, ambapo watetezi hao wa Palestina walichukua hatua hiyo kupinga uwepo wa waendesha baiskeli wa utawala wa Israel katika mashindano hayo, na kwa hatua yao ya kufunga njia wakawazuia wasishiriki mashindano hayo. Wakati huo, waziri wa utamaduni wa Uhispania Ernesto Urtasun ameonya kwamba ikiwa Israel itashiriki kwenye mashindano ya tamasha la nyimbo la Eurovision 2026, nchi yake itajiondoa kwenye mashindano hayo, na kuongeza kuwa hawawezi kuhalalisha kwa namna yoyote uwepo wa Israel katika matukio kama hayo na kuonyesha kama kwamba hakuna chochote kinachojiri wakati huu. Hii ni Mzalendo News.